Kuna katika self care mna base na mambo matatu: afya ya akili, maambukizi ya virusi ya ukimwi na
Afya ya uzazi. Afya ya uzazi.
afya ya uzazi. Kuna mimi hapa kijana nalishangazi, nanipatia kila kitu, usafiri, nyumba, kila kitu, lakini lenye kitu ambayo linataka na mimi ni ngono isiyo salama.
Pigwa pocket money.
Mtu kama mimi napokuja kwenu au mnaponigundua niko katika hatari, kwa sababu kuna hatari ya maambukizi ya virusi ya ukimwi, pengine hata masuala hapo ya uzazi na afya ya akili yote yanaingia hapo ndani. Mnanisaidia vipi ili kuweza kupata self care, namna gani ambavyo naweza nikahakikisha kwamba mambo yanakaa sawa?
Kwanza
Nalishangaza, sitaki kulipoteza.
ambalo linakupa kila kitu, si ndio?
Wewe shughuli yako ni moja tu, kushughulika.
Bas bas.
Mara ya kwanza nilipenda sana swali ulilomuuliza Bwana Ngoto, nikamwambia kitu gani ambacho kinakupa amani? Ni kitu gani ambacho kinakupa furaha? Sisi tunahimiza sana watu, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kikupe wewe furaha kwanza ni afya yako, kwa sababu ukiwa una afya njema kila kitu kinawezekana, lakini ukiwa hauna afya njema vitu vyote unaweza ukawa una hela kweli, shangazi anakupa hela, anakupa hizo treatment ambazo wewe unazihitaji, lakini kama hauna afya iliyokuwa bora, basi bado tutarudi pale pale kwamba utampoteza hata huyo shangazi mwenyewe. Kwa hiyo tukikutana na kesi ya namna hiyo, kwanza tunachokifanya ni kutoa elimu, kwa sababu ndio kazi yetu, kutoa elimu kwanza. Tutampa elimu huyo mtu ya vitu vyote vitatu, kwa sababu huenda akawa na mental issues, lakini pia huenda akawa na changamoto za masuala ya afya ya uzazi, lakini pia HIV inaingia humo ndani. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tutamuhimiza ni kwamba matumizi sahihi ya kondom ni kitu bora zaidi ambacho anaweza kufanya, kwa sababu hauwezi kumwambia mtu achana na shangazi na nini. No, huo ni uhuru wa mtu, unakuwa kama umemwingilia uhuru wa mtu. Unachofanya wewe ni kumpatia elimu.
Alafu nilishangaza, ukisema shangazi nabadili maana.
Nilishangazi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumwambia kwanza, hautakiwi kufanya ngono isiyokuwa salama, na ili kuepuka hilo tumia kinga kwa maana ya kondom. Na jambo ambalo tunaendelea kulisisitiza sana na ningependa niendelee kulisisitiza ni kwamba sasa hivi kumekuwa kuna kasumba ya watu wanahisi labda kondom zina utofauti. Tumeshakutana na hizo cases huko mitaani.
Kuna zina tofauti eh?
Yeah, kuna mwingine anasema kwamba kuna kondom ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya, zana, tunaziita zana, zile zana, zile free
Zile ambazo za kawaida zile ambazo hazina mbwembwe.
Tunapewaga bure kwenye mabaa.
Unapewa, kuna mahali kabisa unafika unayakusanya pale.
ambazo zinapatikana for free, na kuna zile ambazo mtu anaweza kwenda kununua pharmacy au sehemu nyingine.
Sasa hizi ndo anachagua sasa mwenyewe flavor tofauti.
Sasa watu wanachagua Tunachoweza kusema ni kwamba kondom zote ni sawa. Yaani hakuna hii sijui ni beta zaidi ya hii sijui nini, hapana. Kinachotofautiana tu ni flavor. Lakini kondom zote ni sawa na zina ingredients sawa na zinafanya kazi sawa.
The Bantu. The Bantu.